Huenda baba yako alifanya kiapo, haukuwepo wewe. Alifikiri katika yale matambiko anafanya ulinzi, kumbe anakuhudhurisha katika kiapo bila kujua. Huku unazaliwa unajikuta una vision kubwa, una malengo makubwa, una maono makubwa. Ukikaa chini ukianza kuandika project, unaona kabisa ni vitu vinavyoeleweka, lakini kuja kufikia malengo never. Kila siku wewe tu uko nyumbani unakutana sikii mtu anapita fyu, umetulia unakutana mtu mwingine anapita fyu. Kwenye familia kuna viapo, kuna maagano ya mizimu. Kuna jambo moja umekaa nalo, ukipambana halitaki kuondoka. Lazima damu ya Yesu imiminike, ipite katika maisha yako, na ikipita viapo vitaondoka, ikipita viapo vitakuachia, ikipita viapo vitaondoka. Hautaweza kumpendeza Yesu kama viapo bado vipo juu yako. Kuna watu wanampendeza Yesu siku moja tu. Yesu nakuabudu, Mungu nakupenda, wewe ni mfalme, ni mwanzo na mwisho. Masaa yakiisha wanageuka wapagani. Hiyo ni viapo pia. Viapo vikiondoka, utampendeza Mungu leo, kesho, mpaka Yesu atakaporudi.